You are ready to leave?
Ya, nimejitayarisha.
Kwani hamkuwa mmeona na Eliza?
Ah, hapana.
Good morning, Mike.
Oh, good morning. I thought you had to take Lena.
Hapana, tuliongea, tukaonelea na mimi nibaki nikisaidia wazazi wako.
Eh, ni kweli.
That's a good idea. Basi kama mliongea, sina pingamizi. I think nitakudrop nikienda job. Uber iko sawa? Ama taxi?
Mike, usijisumbue, nitaenda tu na matatu.
Hapana, I insist. Wacha nikulipie taxi.
Sawa basi.
Hapo iko sawa?
Ah.
Haya basi.
Usalimie Linet sana na umwambie tunamwombea.
Sawa.
Sawa, bye.
Nitakumiss.
Sawa, bye.
Bye.
Enda siku njema.
Sawa.
Bye.
Bye.
Sawa Eliza.
Sawa, bye.
Bye, Eliza.
Bye.
Bye.
Yes, Eliza.
Eh, morning to you.
Hey, morning. Yeah.
Umeamkaje?
Nimeamka vizuri.
Oh.
Hawa wameondoka eh?
Eh, wameondoka.
Eh.
Eh.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuambia Mike.
Oh, si unaweza mpigia simu?
Ngoja ni afike kwa nini kwa ofisi.
Ni sawa.
Eh, aya, sawa.
Sawa basi. Okay.
Wa Kai, ulikuwa umelala? Chris, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mmelala aje?
Tuko wazima, Mungu ameweza.
Amen.
Yes.
Na Linet anaendelea aje?
Linet anaendelea poa
Mhm.
na hayuko na maumivu.
Ah, amen.
Yes.
Mhm.
Hata daktari amesema tunaweza pewa ruhusa leo atoke hospitali.
Mhm. Mhm. Ah, hiyo ni nzuri. Hiyo ni nzuri kabisa, na hata sisi hiyo ndio maombi yetu.
Amen.
Na tulikuwa tumeongea na Lucia na akasema tukaona kama akipewa ruhusa twende na yeye kwetu.
Hiyo ni vizuri sana.
Mhm.
Pia mimi nilikuwa naonelea akipewa ruhusa twende naye apumzike kule, kwa sababu hapa ni patient is very expensive.
Mhm. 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 Kabisa.
Yes.
Eh, hiyo ni nzuri. Mm.
Na hapa kuna kitu nilikuwa nataka ujione.
Haya.
Shika ujisome.
Kidogo. Hello. Hello. Ah, Lena. Habari yako? Ah, unaendelea aje? Oh, na sisi tuko hospitalini ndio tunashughulikia dadako Linet. Yeah. Oh, Linus alikuambia? Oh, unakuja nyumbani ama hospitali? Ah, ah. Usikuje hospitali kwa sababu hata tuko karibu kupewa ruhusa. We tupatane nyumbani. Ah, Linet anaendelea salama. Ah, hata tuko karibu kuachiliwa sasa twende nyumbani. Ah, Mungu ni mwema kila wakati. Ah, amen. Bye.
Huyo ni nani?
Huyu ni Lena.
Oh, dadake Linet.
Yeah.
Ah, that's great.
Yeah. Na anauliza dadake anaendelea aje?
Dadake yuko mzima.
Ah, namwambia tumeona matendo ya Mungu.
Leo tunaruhusiwa kwenda nyumbani.
Kabisa.
Pia yeye aende apumzike pale na tuwe tumuangalie.
Na Mungu ni mzuri.
Amen.
Yeah.
Hapa
Mhm.
shika ujione.
Ah, sasa Chris, hii ni nini?
Hivyo tu unaona.
Hey, I hate my mother. Linet. Linet. Kai, mtoto wangu. Linet. Unaendelea aje mtoto wangu? Uko aje? Linet. Linet, my daughter. Oh, thank you Jesus. Linet, uko aje?
Linet, uko aje? Unasikia una nguvu? Oh, Chris anasema hana nguvu.
Linet. She's okay.
No, enda uite, enda tu uite daktari aweze kumwangalia.
She's okay.
Linet, mambo yote itakuwa sawa. Kwa Mungu yote inawezekana. Sawa? Linet, mtoto wangu, usijali, mambo yote itakuwa sawa. Sawa? Oh, Mungu uponye huyu mtoto wa sistangu. Unajua kabisa ako ndani ya moyo wangu.
Madam Tabi,
Karibu, karibu sana daktari.
naomba tusubiri tu hapo nje kidogo.
Karibu.
I finish up checking up on the patient. Unaweza kuwa ukisign discharge papers pale reception, ndio nikimalizia mnaweza enda naye.
Ni sawa sawa. Na daktari, baada ya hii nilikuwa nataka kukuona.
Ni sawa, hamna shida.
Asante, nimeshukuru.
Tutaongea tu. Haya, karibu.
Asante.
Haya. Unahisi vipi? Huna nguvu? Usijali. Utahisi vizuri tu. Usijali, tuta make sure uko stable kabisa, sawa? Nasikia hata fever imeshuka kidogo. Kwa hivyo usijali, mambo yatakuwa sawa, sawa? Haya.
Eliza, nataka maji ya kunywa, maji moto.
Ni nini? Yaani wewe msichana hata una adabu. Huwezi sema excuse me ama please.
Ai, excuse ama please, hizo ni za nini?
Kama huwezi sema, jichemshie.
Na si umekuwa ukifanya kazi huku, sasa sio ndo kazi yako?
Hiyo ndio kazi yangu. Sawa, nitakuchemshia. Simama hapo.
Na ukipika mayai unipikie mbili.
Haya. Siku hizi umekuwa kuku, unataga mayai.
Usiniongeleshe Eliza, I think you're taking this too far.
Eh?
I think you're taking this too far and you won't like it.
Utafanya nini? Si urudi kazi, urudi kwako.
Sasa mtu ananiambia nirudi kwangu, ako kwa wenyewe, hana hata kwake, hata akatoka huku hajui aende wapi. Na unaniambia
Wewe msichana wewe, nitakukunja kunja kama karatasi nikurushe kwa dustbin.
umeshindwa? Umeshindwa, si ndio? Nirushe kwa hiyo dustbin.
Nasikia mambo ya dustbin hapa, nini endelea?
Mama Mike, huyu anasema atanikunja kunja aniweke kwa dustbin. Na nimemwambia anipikie mayai mbili. Unajua mwambie umuhimu wa mayai kwa mtu mgonjwa.
Wewe ushapika mayai za Baba Mike?
Ndio nataka kupika.
Bado hujapika?
Nilikuwa namalizia kupanguza panguza kuosha vyombo hapo.
Fanya haraka. Unajua ni vibaya sana Baba Mike akianza kucomplain juu ya njaa.
Ni sawa.
Na ni vibaya sana mzee kukaa bila kukula.
Ni sawa.
Harakisha haraka.
Sawa, sawa.
Sasa nani ameshinda? Nipikie mayai. Bye.
Oh, Sister Lena, Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Hata mimi niko salama. Oh Jesus. Yuko wapi sasa? Oh, mko njiani. Unampeleka hospitali wapi? Oh, pole sana. Nitamwombea Mungu amkumbuke. Nitamwombea atapona. Atapona. Jipe nguvu Sister Lena. Oh, pole sana. Pole pole. Nitamkumbuka sana kwa maombi. Na pia nyinyi Mungu awapatie nguvu. Oh, pole pole. Sawa. Sawa, mpelekeni na Mungu amponye. Oh, sawa. Okay, kwa heri. Oh, Mungu kumbuka huyo mtoto.
Yes, Madam Tabi.
Na kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie.
Jambo lipi hilo?
Sasa niliongea na Linus. Linus ni ndugu yake Linet.
Yes.
Na kulingana na utafiti wangu, naona ile chakula walikula jioni ya kuamkia asubuhi ndio Linet agojeke kama ndio ilikuwa na shida. Na mimi naomba tu unifanyie test tuone kama tutajua ukweli.
But madam, you know, that is against our policies. And actually this is supposed to be a police case.
Najua kabisa daktari. Lakini nakusihi nisaidie. Hii ni familia yetu na mimi nataka kujua.
Madam, nimesema haiwezekani, tafadhali. Haiwezekani, tafadhali.
Daktari, nakuomba tu nisaidie tu. Hii ni familia yetu, nisaidie.
Madam.
Nisaidie tu daktari. Nakusihi nisaidie. Unaona hata sikuiosha daktari. Si venye tu walikula. Nisaidie tu daktari.
Na uko sure hujatamper na hiyo evidence kabisa?
Sijaguza, sijaguza, sijaguza.
Hujaguza.
Ona daktari, hata haijaoshwa.
Haya, rudisha tu.
Sasa ukinifanyia test tuone chanzo cha hii maneno ni nini. Mimi nitashukuru sana daktari. Ukipata ukweli hata unipigie tu simu uniambie matokeo utaona nini. Ni mimi nitashukuru sana.
Okay, sasa.
Yes.
See what I can do. Alafu after the test, in case of anything, nitakupigia.
Nitashukuru sana daktari.
Yeah, ni sawa, unaweza weka specimen hapo.
Hapa.
Weka tu hapo. Sababu unajua ni very sensitive.
Asante.
Lazima nishughulikie bila kutamper na hiyo evidence.
Kweli kabisa.
Isije ikawa shida tena. Sawa. Kwa hivyo kwa sasa unaweza ngoja mgonjwa hapo nje, atatoka in a few minutes.
Oh, asante sana daktari. Mimi nimeshukuru sana.
Kweli kweli. Nakutakia mema.
Asante. Aya. Kwa heri.
Haya, kwa heri.
Aya.